Stand United na kazi ya ziada mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Stand United ni wenyeji wa pambano hili la kombe la shirikisho la Azam, ambako Simba wanakaribishwa katika hatua nyingine ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam, azungumzia FA, ambako wanakutana na Stand United na pambano tayari Simba wamefanya mazoezi ya kutosha ya mwisho kuweza kujiandaa na pambano hilo ambalo linapigwa saa 10 za jioni hii leo, na ni moja kati ya pambano linalosubiriwa kwa hamu na mashabiki kila kona kuhusiana na namna ambavyo Simba wataweza kufanya baada ya kufanya vizuri pia kwenye ligi kuu Tanzania bara katika michezo ambayo wameweza kufanikiwa kucheza, na walifanya vizuri kwenye michezo kadhaa minne ya mwisho na kuweza kujikita kileleni wakiwa na alama 62. Lakini kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, nazungumzia FA, wamecheza michezo kadhaa kama ule wa Arusha waliopiga magoli 6, lakini baada ya hapo pia wakacheza na Mwadui katika hatua 32 bora ambako waliwapiga goli 2-1, na mara baada ya hapo wanakipiga kwenye hatua ya 16 bora kuitafuta hatua ya robo finali, na wenyewe wanadai kwamba wamejipanga kweli kweli kwenye pambano hili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo sahihi kuendana na kile ambacho wanakihitaji, lakini pia wakitaka kuweza kutoa kombe hilo la kombe la Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni kwa mara nyingine tena, ikiwa ni mara baada ya kuondolewa kwa miaka kadhaa ya nyuma hivi kwenye hatua za awali kabisa na club za FDL zikiwemo Mashujaa, Green Warriors, lakini kwa sasa hivi wakionekana kama kuja vizuri. Licha hivyo ni kwamba kikosi hicho kimefanya mazoezi kikiwa hakina nyota wake kadhaa ambao walifanya vizuri katika michezo kadhaa iliyopita. Nazungumzia kina Miquissone, kina Boko na mabeki kama Shomari Kapombe, Shabalala na hata goalkeeper Aishi Salum Manula. Kwa hiyo kikosi kitakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kuonyesha kazi yake. Wala watakaopewa nafasi katika kikosi hicho cha kwanza watakuwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanaipambania namba hiyo, lakini pia kuendelea kuisaidia timu hiyo kuvuka katika hatua hiyo ya 16 bora ili kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Lakini wako baadhi ya wachezaji ambao huenda wakapewa nafasi ya kuweza kukitumikia kikosi hicho katika hatua hii wakiwa ndio waliofanya mazoezi, lakini Meddie Kagere pia ni miongoni mwa wachezaji alijumuika katika mazoezi hayo, lakini pia Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya ni miongoni mwa wachezaji anatarajiwa pia kuwa nyota na msaada katika kikosi hicho, lakini golini anatarajiwa kusimama Beno David Kakolanya alionekana akifanyishwa mazoezi ya mwisho makali ya kupambana katika kombe hilo la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni kwa mara nyingine tena ambako mabingwa watetezi wa kombe hili ni Azam, ndio ambao walikuwa mabingwa watetezi kwa misimu kadhaa iliyopita. Nadhani ndio ambao pia walitamani kuweza kuonyesha kwamba wanafanya vizuri, lakini Simba Sports Club wameonyesha kuhitaji kombe hili kwa maana kwamba kwa kasi walioionyesha walianza kutua pale mkoani Mwanza kufanya maandalizi, na mara baada ya hapo walisafiri kuelekea Shinyanga katika dimba la Kambarage ambako walifanya mazoezi, licha ya mwalimu Sven kudai kwamba dimba haliko vizuri sana, lakini watapambana kuweza kuhakikisha wanapata matokeo. Mara baada ya kutua Mwanza, kocha wa Sven yeye alisema kwamba wanawaheshimu sana wapinzani wake Stand United na wanaenda kwa umakini kuhakikisha kwamba wanashinda mechi hii ya hii leo ya kombe la shirikisho la Azam. Simba ilishuka uwanjani ama inashuka uwanjani leo Jumanne kuweza kuwakabili Stand United katika mchezo wa kusaka kufuzu robo finali ya kombe la shirikisho ambao utakaochezwa kwenye uwanja wa Kambarage hapa Shinyanga, ambapo ripoti zote zitakujia pia. Lakini akizungumza wakati wakiwa Mwanza kabla ya kuanza mazoezi, Sven mwenyewe alisema kikosi chake kipo fiti na wanafuata wapinzani hao wao kwa umakini ili kupata ushindi katika mchezo huo, lakini kubwa zaidi wakijiandaa kuweza kupata alama tatu ili kuweza kusonga katika hatua ya robo finali. Lakini ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa mwalimu Sven kusafiri hadi Shinyanga, lakini kucheza pia Shinyanga, ikiwa ni mara baada ya mchezo uliopita ambao Simba walifungwa na Mwadui, alikuwa amesimama Padre Awesomes. Kwa hiyo atakuwa na kazi ya ziada, lakini pia anaonekana kufurahishwa na hali ya hewa ya Shinyanga kwa sababu anadai Dar es Salaam kuna joto, lakini hali ya hewa aliyoikuta pale Shinyanga ni nzuri na inampa pia nguvu kuweza kuona kiasi gani kikosi chake kitapambana kuweza kupata matokeo. Lakini kuhusiana na nyota ambao wamekosekana, yeye amedai kwamba kikosi kina wachezaji 29, kwa hiyo hawawezi kuchezesha wote na kwa hivyo wanaruhusiwa wachezaji 18 ambao watavaa, lakini 11 watakaocheza, maanake benchi watakaa kadhaa na watakaocheza ni 11. Nasema tumepata ushindi katika mechi zetu takriban 4, lakini lazima tuwe makini kuwakabili Stand United kwa sababu siwajui vizuri. Malengo yetu ni kushinda, vijana wangu wako fiti. Haya amesema kocha Sven Vandenbroeck. Licha ya kocha huyo Mbelgiji kuwataja Miraji Athumani na Mzamiru Yassin kutokuwepo katika kikosi hicho kutokana na majeruhi, lakini pia Dream Online TV imeweza kujiridhisha nyota wengine ambao hawatokuwepo katika mazoezi hayo ambao waliyafanya ya mwisho. Na habari za ndani ni kuwa Huenda katika mechi ya hii leo wakakosekana kabisa. Nyota huyo ni kipa Aishi Salum Manula, kiungo Luis Miquissone, mabeki Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala na Erasto Edward Nyoni ambao mchezo uliopita dhidi ya Biashara United walicheza vizuri sana, lakini mwingine wakitajwa ni John Raphael Bocco Ndemla na baadhi ya wachezaji wengine ambao hawatakuwemo katika kikosi hicho na wamesalia Dar es Salaam. Kwa hiyo kiunganisho unapata idadi ya wachezaji 10 ambao wanakosekana katika mchezo huo. Lakini hata hivyo pia wakati wa na mazoezi nyota watano walionekana wakijifua peke yao, ikiwa ni Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Francis Nyambura Kahata pamoja na Pascal Serge Wawa. Lakini pia Dream Online TV ambayo ilikuwa ikishuhudia na ikiona pia mazoezi ambayo alikuwa akifanya kuanzia mwanzo hadi mwisho, iliwashuhudia nyota hao wakikimbia uwanja yani zaidi ya mara 5 kisha kuanza kunyinyosha viungo, ambako baada ya mazoezi hayo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani siku ya hii leo kuweza kukipiga dhidi ya Stand United, wenyeji wa pambano hili, na inakuwa ni moja kati ya pambano muhimu na zuri kwa pande zote mbili, lakini pia likiwa na pressure kwa pande zote kutokana na kauli ya mashabiki namna wanavyoeleza kuhusiana na pambano hilo kuelekea katika pambano hilo, lakini pia uongozi wa Stand United pamoja na Simba wamejipangaje kukipiga katika pambano hili na nini ambacho ni silaha yao kubwa kwenye pambano hili ambalo linakuwa pambano muhimu kwa pande zote mbili. Lakini pia ninao nafasi ya kuweza kumsikiliza ama kumsikia mwalimu Sven Vandenbroeck akieleza kuhusiana na vijana wake wanaokosekana, ikiwemo wale muhimu waliompa matokeo katika mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tuanze kwanza kuwasikiliza mashabiki pamoja na Patrick Imam, mzungumzia meneja benchi la ufundi, lakini pia uongozi wa Stand United wamejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ndo vinara, lakini pia wana kasi ya hali ya juu waliweza kuionyesha ikiwa ni pamoja na idadi ya mabao waliweza kuyapata. Nazungumzia wakitoa magoli yale mabao ya kufunga na kufungwa, wanaonekana bado wako kwenye momentum nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza ule uwiano mzuri baina ya timu ambazo zinaofuata ikiwemo Young Africans, Azam pamoja na Namungo ambao zote zimepitwa zaidi ya pointi 15 ama alama 15 kibindoni, ambako anayeongoza nimekuambia na alama 62, anayefuata 45, Namungo nafasi ya tatu ana 43, lakini Young Africans ana alama 41 mara baada ya kutoa sare kwenye michezo minne mfululizo ikiwemo ule wa Stendi, ule wa Coastal Union, lakini pia michezo kadhaa iliyopita ikiwemo Polisi Tanzania, Mbeya City pamoja na Tanzania Prison ambayo ilipigwa kunako dimba la Taifa, huku mwalimu Luki akilalamikia kuhusiana na maamuzi ambayo viwanja, lakini pia maamuzi akilalamika sana kuhusiana na viwanja kwamba havikuwa rafiki, lakini kumbukumbu zinatutuma vizuri kwamba viwanja hivyo hivyo ndivyo ambavyo Charles Boniface Mkwasa alipata matokeo mazuri tu kwenye michezo kadhaa iliyopita na timu yake hiyo. Na haya ambayo yanatokea sasa hivi huenda ikawa ni pressure kuendana na hali halisi iliyopo sasa hivi ndani ya kikosi hicho cha Wanajangwani, timu ya wananchi na mengine mbalimbali. Nadhani ni wakati wa uvumilivu na kuona namna gani ya kuweza kufanya, ambako kesho anakipiga dhidi ya Gwambi na sio wabaya, kwa sababu walikipiga na Simba hawa kwenye mchezo wa kirafiki na walitoa sare na Simba Sports Club. Kwa hiyo wana kazi ya ziada pia Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo yanayostahili. Tuwasikilize pia uongozi na mashabiki kuelekea katika pambano hili la Stand United hii leo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamo ni upi?
Mechi ni ngumu, ila tutapambana na tutapata pointi 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Stendi tumejipanga, tuko vizuri.
Mimi ninavyoona kama mshabiki, Simba inafanya mwendelezo tu wa ushindi kwa sababu ligi kuu wamepiga, wameendelea karibia mechi 4-5 wanashinda mfululizo. Hivyo basi naamini kwamba Simba kuna kitu atafanya, afanye kitu kizuri kwa sababu tu mazoezi pamoja na mwalimu ninavyoona anavyowapeleka kwenye mazoezi ni kwamba Simba ushindi kesho ni lazima.
Kwanza kweli ni homa kubwa, Simba ni timu kubwa tunaiheshimu, lakini kwa mechi ya kesho na kwa kawaida yetu sisi Stand tunapokutana na Simba, huwa mtoto hatumwi sokoni. Simba lazima alale. Kwa kawaida hizi timu kubwa unapopambana na Simba au Yanga, wachezaji huna hata haja ya kuambia wafanye nini, wanajua cha kufanya, ndio sehemu ya kutokea. Kwa hiyo tumewambia tumlaze huyu Simba, vijana mtokee hapa.
Hakuna timu ndogo kwenye Premier League au kwenye FA. Lazima uelewe kuna timu mbili huwa zinapambana na hazitofautiani sana uwezo wa kiasi hicho anachokisema. Ni kweli Stand wako nyumbani wana game home advantage na lakini
The past is the past. Tomorrow it's a new game, a new start. It's cup, it's not league, so everything is different. And I don't want to speak about the past, not even about the former coach. I think he did a very good job with Simba, but we try to continue.
In the future.
Now here in your training, you see there are some players missing like John Bocco, Mohamed Hussein, and the others. What is your plan on tomorrow? You are planning to rest them for the other matches in the Premier League?
No, everyone is here. Everyone is fit. But yes, you make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, yeah, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything, and we don't need a rest. We're fully fit. We are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job.
What do you tell the Shinyanga fans about Simba tomorrow?
Come and support us. Come and watch us. We're in a good mood, so I think it can be a good game for both sides. We don't pass every week here in Shinyanga, so it's a good chance to see us, and we will make it a good game tomorrow
Thank you.
in the future.
Now here in your training, you see there are some players missing like John Bocco, Mohamed Hussein, and the others. What is your plan on tomorrow? You are planning to rest them for the other matches in the Premier League?
No, everyone is here. Everyone is fit. But yes, you make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, yeah, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything, and we don't need a rest. We're fully fit. We are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job.
What do you tell the Shinyanga fans about Simba tomorrow?
Come and support us. Come and watch us. We're in a good mood, so I think it can be a good game for both sides. We don't pass every week here in Shinyanga, so it's a good chance to see us, and we will make it a good game tomorrow.